Okware na mfasiri kwa lugha ya ishara ni Lensa Odingo, na bila shaka kwenye mitandao ya kijamii utatupata kwenye Twitter @KBCchannel1, @NancyOkware, na vilevile pale kwenye Facebook @KBCChannel1News. Na basi moja kwa moja tukianza ni kwamba shughuli ya kumtafuta jaji mkuu mpya aliye pia rais wa mahakama ya juu itaanza kesho, wakati watu 10 waliotuma maombi ya wadhifa huo watakapoanza kusailiwa. Wawaniaji watasailiwa mmoja mmoja kila siku, huku tume ya kuwaajiri wahudumu wa idara ya mahakama ikijizatiti kujaza wadhifa huo ulioachwa wazi kufuatia kustaafu kwa jaji David Maraga. Kevin Wachira anatuarifu.
Jaji Chitembwe Said Juma ndiye atakayekuwa wa kwanza kusailiwa na tume ya kuwaajiri wahudumu wa idara ya mahakama inayoongozwa na Profesa Olive Mugenda kwa wadhifa wa jaji mkuu. Profesa Kameri Mbote atakutana na tume hiyo siku ya Jumanne, ilhali Jaji Martha Koome atasailiwa siku ya Jumatano. Jaji Marete Njagi na wakili Philip Murgor watafika mbele ya jopo hilo Alhamisi na Ijumaa mtawalia. Wawaniaji wengine watano watasailiwa juma lifuatalo kwenye shughuli hiyo inayotarajiwa kuchukua siku 10. Wawaniaji 13 walituma maombi yao, lakini ni 10 tu walioorodheshwa kwa usaili. Msajili mkuu Ann Amadi amesema tume ya kuwaajiri wahudumu wa idara ya mahakama wamefanya uchunguzi wa kina kuhusiana na wawaniaji wote na kuandaa vikao vya umma.
We received feedback from the public. We got complaints, we got compliments. And for the complaints, the candidates were asked to respond. They all responded, and the commission will take into account.
Pindi usaili utakapokamilika, tume hiyo itawasilisha jina la atakayeibuka mshindi kwa rais katika muda wa siku 7. Rais anatarajiwa kuwasilisha jina hilo kwa bunge ambalo litamsaili na kumuidhinisha. Ikiwa mwaniaji huyo atakataliwa na bunge, tume hiyo itaanzisha upya shughuli hiyo. Ikiwa ataidhinishwa, rais atamteua mwaniaji huyo kuwa jaji mkuu mpya.
We expect to take about 3 to 4 hours with each candidate. So starting at 9 o'clock, we hope to be done by 12:30 or 1 o'clock every day.
Wawaniaji 9 wa jaji wa mahakama ya juu watasailiwa baada ya majuma mawili. Kevin Wachira, Darubini Channel 1.